Aise, katika mwendelezo wetu wa ile story ambaye yule jamaa ambaye alikutana na msichana kule makaburini na baadaye akajidai kumsaidia na kumchukua akawa demu wake alikuwa anaishi naye. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo yule mshikaji sasa katika siku ambazo zimeendelea kuishi na yule mwanamke mle ndani akakugundua kwamba uvunguni wa kitanda kuna vitu ambavyo tofauti kabisa. Alipovuta kile kiboksi uvunguni wa kitanda alikiona ile siku ya Jumapili ambapo yeye alikuwa amebaki pale nyumbani. Alipovuta pale bila kumuona yule mwanamke, alikivizia akakivuta kile. Baada ya kufungua akakuta vitu vya ajabu sana, ikiwemo na pete nyingi sana za dhahabu, lakini pia mikufu ya dhahabu. Yaani ukiangalia kuna kakioo fulani kadogo ambacho, yani kioo ambacho mithili ya kioo, lakini kipo unajiona mwenyewe, lakini kipo tofauti kabisa. Aliweza kushangaa sana yule mwanaume, alafu kizingatia vile vitu kama mikufu pamoja na zile pete ni vitu ambavyo vya dhahabu kabisa. Ukiangalia ni vya dhahabu, afu ukiangalia yule mwanamke amevitoa wapi jamaa, ndo swali ambalo alikuwa anajiuliza pale pale kwamba hivi vitu atakuwa amevitoa wapi yule mwanamke. Kumbuka nilimokota tu makaburini, hakuwa na hata nguo ya kubadilisha. Yeye kama yeye ambazo alizivaa zile nguo ndo zile zile, hakuwa na kitu chochote mkononi. Na hapa nyumbani huwa hatoki, aende sehemu yoyote ile. Haya, hivi vitu vya dhahabu kavipata wapi? Yule jamaa anakuambia alianza kuwa na mashaka sana, na akajumuisha yale ambayo alikuwa anaambiwa na majirani zake kwamba yule mwanamke ukiondoka huwa tunasikia manukato makali sana humu ndani. Yaani hadi huwaga tunasema ah, kuna mtu ambaye anaishi naye. Sawa. Na ikumbuka majirani yake walikuwa wanamuuliza sana, bwana kuna mtu ambaye anaishi naye? Jamaa alikuwa anakataa, hamna mtu ambaye unafanyaje naishi naye humu ndani. Lakini alikuwa anaambiwa, lakini kama ukiondoka ukienda kazini huwa tunasikia harufu ya manukato makali makali mengi sana. Kwa hiyo tulikuwa najua labda unaishi na mtu. Jamaa aliendelea kuficha. Sasa mwisho wa siku anaangalia ile box pale, anasema haya yapi au mtu ambaye unaishi naye humu ndani yupi? Jamaa kwanza ile siku anakwambia nilikuwa na mashaka sana, nishaweza kumtilia mashaka yule mwanamke kwa sababu nishamuona vile vitu, yani sio vya kawaida, sio vya kawaida kwake. Vitu vya dhahabu yeye amepata wapi? Alafu kuna kioo amekivitoa muda gani? Ukizingatia na hivyo manukato manukato. So anakwambia alikausha kumuuliza yule mwanamke, lakini kwanza ile siku alikuwa na hofu sana, mpaka yule mwanamke alijua kwamba jamaa ana hofu, sababu yule sio binadamu wa kawaida, sawa. Kwa hiyo alijua kabisa huyu jamaa tayari ana hofu hapa. Alikuwa anamuuliza uliza, mbona kama uko sawa sijui nini ile siku. Alikuwa anasema hapana, mimi niko sawa tu. Kuna muda yule jamaa akawa ameaga, ametoka, ameenda tu sehemu nyingine kutembea. Akamwambia nafika kijiweni hapo mara moja anakuja. Jamaa akawa ametoka pale. Alipotoka yule jamaa alienda kukutana na rafiki yake fulani hivi. Yule rafiki yake alikuwa amemcheki yule rafiki yake akamwambia bwana anahitaji tukutane. Wakawa wamekutana pale yule jamaa na rafiki yake. Katika maongezi akawa amemsimulia na ile ambalo kwake amelishangaa, sababu amelishangaa baada ya kuona kile kisanduku na vile maajabu ajabu ambayo yanatokea pale. Yule jamaa yake akawa amemshangaa akamwambia, ah, kumbe unaishi na mwanamke ndugu yangu, afu hata uniambii. Akasema tu bana, yeye ndio hivyo, lakini mimi baada ya kuona utofauti yani ndo nashangaa balaa, sijui kinini ambacho kinaendelea hapa. Jamaa kabla ya kuendelea akamwambia hivi, mimi hapa nimekuitia kitu kimoja. Haya, hayo mambo ambayo unanisimulia wewe ni mambo ambayo yani kama tu ya ziada, mtajua nyinyi wenyewe kuwe na demu wako ambavyo mnaisha. Akamwambia hivyo. Lakini mimi nakuitia kitu kimoja, kuna demu fulani hivi ambaye anakuelewa sana jamaa. Elewa. Akaanza kumwambia kwamba kuna demu fulani ambaye anakuelewa jamaa. Inaonekana yule jamaa wa saruni, huyu mshikaji, kuna demu fulani ambao yani anamkubali sana huyu jamaa, lakini hajawahi kumwambia ni yule demu ndo anamkubali mshikaji. Kwa hiyo sasa yule demu akawa amemwagiza rafiki yake huyu mshikaji aje kumwambia. Kwa hiyo jamaa ndo akazileta hizo pigo. Kwa hiyo yule demu anakuelewa kichizi na anakuambia anataka kukutana na wewe mzungumze hata kidogo. Umeona? Kwa hiyo mimi nikamwambia sawa, ngoja nikamwambie kama ngoja nije nikuelekeze wewe ili kwamba tujue kwamba wewe utakutana naye muda gani. Jamaa pale kama mwambia demu gani? Akawa amemtajia. Inaonekana kwamba wote wanamfahamu, waga anapita pita sana hapa kijiweni, ni demu mkali katika ule mtaa. Jamaa kama mwambie, da, mimi habari za wanawake sasa sitaki. Mimi nakushirikisha ile swala langu ambalo liko nyumbani, afu ananiambia tena habari za mademu. Anasema wewe achana na mambo hayo, demu mkali kichizi, afu anakukubali mwanangu. Au jogoo pande mtungi nini? Akamwambia jogoo pande mtungi sana ndo nikiona naishi na mwanamke pale. Na hata mwanzoni pia watu mtaani pale ambao vijana wenzio walikuwa wanajua yule jamaa labda ana matatizo fulani hivi. Yaani kwamba ni mtu ambaye afagiliwa wanawake hata kidogo yani. Haumuoni kwa kuwa na wanawake vitu kama hivyo. Kwa hiyo yule mwanamke sasa huyu mshikaji tena alivyomletea yule mwanamke kwamba anakutaka, akamwona jamaa kama anapinga pinga. Baadaye kama mwambie unanidanganya, inawezekana uishi na mwanamke nyumbani wala nini. Kwa hiyo hapo unapinga tu, yani unakataa tu kisiasa siasa, yani unakataa kwamba hutaki kukutana na yule mwanamke. Lakini yule demu anakuelewa kichizi. Akwambia jamaa alinilazimisha sana kuhusiana na yule demu. Baadaye mpaka nikakubali, nikasema sawa nitakutana naye, lakini sikukutana naye ni lini? Ilikuwa ni kesho Jumatatu yake. Kwa sababu ile siku weekend asingeweza Chelewa sana. Yule aliyokuwa kwao kule atamuuliza maswali. Kwa hiyo jamaa akamsema hivyo. Kwa hiyo anakwambia wakawa wameachana na yule jamaa pale, yule jamaa akawa amerudi tena nyumbani kwake. Akamkuta yule binti pia yuko ndani kama kawaida. Lakini alikuwa anajiuliza maswali, huyu binti vipi, vile vitu vipi, nimuulize saizi au vipi? Akasema hapana, nisimuulize kwanza. Kukaa kumekuchwa, akalala akaamka. Siku ya pili Jumatatu, jamaa akawa ameenda zake kazini. Ameenda kazini sasa, ule muda ule mshikaji pia akawa ametokea yule wa jana rafiki yake ambaye alikutana naye, ambaye alikuwa anamletea habari za yule demu ambaye anamtaka yule mshikaji. Akaja pale akawa ameongea naye, bwana, kwa hiyo huyu demu vipi, nakutana naye muda gani? Sababu hata mimi pia amenisumbua baada ya kumpa majibu jana kwamba saa tayari amekubali, kwamba tayari umekubali utakutana naye. Demu anauliza muda gani? Da, jamaa hapo akapangiliana, akaambiwa mida ya saa 9 akutanishwe na yule demu. Unaelewa? Location wapi? Getoni kwa yule mshikaji. Sababu kwake asingeweza kumpeleka, amwambia kumpeleka kwangu hapana. Umeona? Kwa hiyo location getoni kwa mshikaji, akamwambia hiyo haina shida. Mimi nitamtanguliza yule mtoto mzuri utamkuta kule. Eh bwana, anakuambia maajabu alianzia hapo. Jamaa anakuambia ule muda ulivyofika safi ile saa 9 akawa ameelekea getoni kwa yule mshikaji, alafu yule mshikaji akamwacha pale saruni. Akamwambia basi poa, niangalizie hii saruni, mimi naenda kukutana na huyo demu. Yule demu wakati yule jamaa amekuja pale amemwambia tayari ashatangulia kule geto, yupo utamkuta. Kwa hiyo nenda kaongee naye, kakutana naye yule demu. Yule demu alikuwa anamkubali sana huyo mshikaji. Jamaa anakuambia akawa ameondoka. Ameondoka lakini inakuja wakati wa jioni, anakuja tu anajikuta ameokotwa, alafu ameletwa pale maeneo ya kazini kwake nje. Sawa, alafu watu pale wanamshangaa shangaa. Baadaye akawa ameshangaa nini ambacho kinaendelea? Umeelewa? Kwa hiyo kwa kumbukumbu zake yeye anakuambia jamaa ile siku pale naachana ile ule muda naachana na yule jamaa pale, ananiambia kwamba nenda getoni kwangu yule demu utamkuta. Yaani akili yangu yote najijua kabisa nimeondoka nimeenda getoni kwa mshikaji sababu anakufahamu. Nimekuja pale nimegonga mlango, nimeingia ndani yule mwanamke sijamkuta. Umeelewa? Ndo akili yake mwenyewe anavyosimulia anasema alikuwa anaona kama hivi. Kumbe watu upande wa pili kwamba wamemuokota wamemwambia bwana wewe sisi tulikukuta huko juu ya mti, juu ya mti mkubwa balaa, umepata juu ya mti mkubwa, afu unaongeongea peke yako, kitu ambacho watu wakaanza kukusanya pale, wakaanza kukushangaa pale. Na wengine pia wamekupiga hadi picha. Wakamuonyesha pale baadhi ya picha jamaa yuko juu ya mti. Alishangazwa sana na lile jambo. Sasa kwa hiyo watu wengine pale wanajua labda jamaa kalikuwa na akili au jamaa ana matatizo ya akili. Sababu haiwezekani mtu ambaye anajitambua au mtu ambaye ana akili zake timamu kabisa aende kwenye juu ya mti kama ule akakae vile. Kwa hiyo wakajua kwamba huyu mtu jamani atakuwa labda hana akili timamu. Haiwezekani mtu kama huyu apande juu kule alafu mtu anajitambua afu anaongeongea. Kwa hiyo wakawa wamemtoa kwa staili ile pale. Jamaa anakuambia alishangazwa sana, akasema haya ndio yapi ambayo amenikuta. Lakini chanzo cha hayo yote hakijulikani ni nini. Basi pale baadaye akabaki pale yule demu sasa naye pia akampigia mshikaji akaanza kumlaumu mwenzio amenikalisha sana huku ndani hata atokei sijui na nini. Akawa amemsimulia mwenzako amemkuta majanga haya majanga haya. Jamaa alishangaa sana kwa nini mimi amenikuta hajawahi kunikuta jambo lolote. Sasa kitu ambacho kimeendelea, yule jamaa akawa amerudi kwake. Ile Jumatatu sasa akawa amerudi nyumbani kwake usiku ulipofika. Alipofika tu pale kwa yule mwanamke wamesalimiana, baadaye akawa amuuliza ulikuwa wapi? Yule mwanamke anamuuliza jamaa. Jamaa akwambia cha ajabu sana, ni swali ambalo mara nyingi huwaga muuliza sababu wakati ule anakuwa anajua kabisa ni wakati ambao mimi natoka kazini. Kwa hiyo na yeye pia mwanamke anajua kabisa mimi sasa natoka kazini. Iwaje sasa niulize tu ulikuwa wapi? Ni kitu ambacho nashangaa sana. Umeelewa? Baadaye pale akamwambia mimi sasa natoka kazini, akamwambia sema ukweli ulikuwa wapi? Natoka kazini. Baadaye akamwambia ah, sawa, wala haina shida. Basi hivyo tu. Jamaa kabaki na mawazo mle ndani. Ah, huyu mwanamke vipi? Mbona simuelewi? Alafu ananiambia kwamba ulikuwa wapi, na akizingatia huko alikotoka amekutana nayo majanga leo. Kwamba migutu amepanda juu ya mti muda ambao alikuwa anataka kwenda kukutana na yule mwanamke. Kwa hiyo akashangaa sana hapa nini ambacho kinaendelea. So siku ya pili ilipofika, jamaa akaendelea na mishe zake akaenda kazini kama kawaida. Amefika kazini, yule mshikaji sasa akawa anamtafuta tena, anamwambia bwana yule dem bwana mimi bado ananisumbua sana. Anasema kama ikiwezekana leo tena mkutane. Kama jana imeshindikana kukutana naye, leo pia kukutana naye mwanangu. Mbona kwa unazingua afu mtoto wa kiume na nini? Anamlaumu pale na yeye mwenzake kama anamwangusha fani mbele ya yule demu. Baadaye yule jamaa akawa amefikiria, hapa kuna issue gani hapa mimi hata sielewi. Akamwambia wewe kutana naye. Sasa basi kitu ambacho kiliendelea.